Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wahamiaji 11,500 husafiri kila mwezi kutoka pembe ya Afrika kwenda Yemen, imesema IOM. UNICEF nayo imesema visa vya kipindupindu mwaka huu vimepungua nchini Haiti. Na leo katika neno la wiki tunakwenda BAKITA nchini Tanzania kuangazia maana ya neno halifu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Februari 14 mwaka wa 2020, siku ya wapendanao. Karibu. Kwa wastani watu 11,500 walipanda meli kila mwaka kutoka pembe ya Afrika kwenda Yemen mnamo mwaka 2019 na kuifanya njia ya uhamiaji kupitia baharini kuwa iliyokuwa na pilika nyingi zaidi duniani kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Takwimu zilizokusanywa na mfumo wa IOM wa ufuatiliaji na uhamiaji na kuchapishwa hii leo zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 138,000 walivuka ghuba ya Aden na kuingia nchini Yemen mwaka jana, huku zaidi ya wahamiaji na wakimbizi 110,000 walivuka bahari ya Mediterania na kuingia barani Ulaya katika kipindi hicho hicho. Huu ni mwaka wa pili mfululizo IOM inasema kuwa safari za mashariki zimekuwa nyingi zaidi ya zile za kupitia Mediterania. Kwa mwaka 2018 watu takribani 500,000 walifanya safari hizo. IOM inasema karibu asilimia 90 ya waliowasili Yemen mwaka 2019 walilenga kuendelea na safari hadi kwenye ufalme wa Saudia, na wengi hutokea katika majimbo ya Oromia, Amhara pamoja na Tigray, na takriban asilimia 92 kati yao ni watu ambao ni raia wa Ethiopia. Kwa mujibu wa Mohamed Abdikadir, mkurugenzi wa pembe ya Afrika wa IOM, wakati majanga katika bahari ya Mediterania yakiripotiwa, wafanyakazi wa IOM wanashuhudia kila uchao ukatili pamoja na madhila yanayowakabili vijana kutoka pembe ya Afrika mikononi mwa wahalifu na wasafirishaji haramu wa binadamu, wakitumia fursa na ndoto za matumaini ya watu hawa ili kwenda kusaka mustakabali bora. Ameongeza kuwa sio tu kwamba vita vinavyoendelea Yemen kwa miaka 5 hivi sasa havijapunguza idadi ya safari hizo, lakini pia sheria pamoja na sera zinazobana wahamiaji wasio na vibali kwenye ukanda wa Ghuba hazijawaogopesha. Mmoja wa wahamiaji waliopitia safari hizo za hatari amesema kufika Yemen, wasafirishaji haramu walitujaza watu 280 kwenye boti moja. Hakukuwa na hewa ya oksijeni na watu wengine waliamua kujiua kwa kujitosa baharini. IOM inasema wahamiaji hao wengi wao hawajui kuhusu hali ya usalama Yemen, ambako wanakabiliwa na hali mbaya ya ulinzi ikiwemo mapigano yanayoendelea, vilevile kuteswa, ukatili, utekwaji na pia mateso kwa ajili ya kulipa kikombozi na usafirishaji haramu wa binadamu. Hata hivyo, IOM inasema njia pekee ya kunusuru na ulinzi kwa wahamiaji hao ni kuanzishwa kwa mkakati na mfumo maalum wa kisheria kwa ajili ya kuwasaidia wahamiaji.
Harriet Mkeshimana ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye kwa sasa anaishi katika kambi ya Kakuma katika makazi ya Kalobeyei, kaunti ya Turkana nchini Kenya. Harriet ni mmoja wa wabunifu 200 wanaotengeneza mikoba, vito vya thamani na vikapu. Bidhaa hizo wanazitengeneza kutokana na malighafi wanayopata mashinani na ambazo zinalinda mazingira. Soko la bidhaa hizo ni la mashinani na kimataifa. Wakati Harriet alifika Kenya, alikuwa na ujuzi wa kushona, akisema kwamba yeye hakumaliza shule na badala yake wazazi walimfundisha ushonaji wa nguo.
Nimeanza kushona niko na miaka 18. Saa hii niko na miaka 22. Nimezoea kushona mabegi najua, nguo za wanawake najua. Mama ananiletea nguo nimshonee, kwetu tunaita libaya, namshonea libaya na hiyo begi yayo, anapendeza, mama anafurahi, akionyesha wengine, wengine nao wanakuja.
Makazi ya Kalobeyei yametoa fursa kwa Harriet kuimarisha stadi zake za ushonaji na sasa yeye ni mwanamitindo baada ya kuhudhuria mafunzo ya miezi 10 katika kituo cha biashara cha Kalobeyei kinachoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR pamoja na wadau wake. Harriet ana ndoto kubwa kwa ajili ya siku za usoni.
Kama napata kila kitu cha kushona, kama mashine mzuri, naweza kushona haonesha watu wa nje. Kama huko tunafika huko wakaona hizo begi, ni lazima waulize zimetoka wapi.
Wakasema ni Harriet ameshona, na mimi naweza kufurahi sana.
Mfumo wa biashara na vifaa vinavyotumika ukipewa jina la Made 51 unalenga kudumisha utamaduni wa wakimbizi na jamii zinazowahifadhi na kuchagiza ujumuishwaji wa wakimbizi kiuchumi. Aidha, mfumo huo wa Made 51 unaoendeshwa na UNHCR kwa ufadhili wa wadau wake unafanikisha ufikiaji wa masoko, ufadhili, uwekezaji na fursa za kiuchumi kwa wote. Na punde ni neno la wiki. Mtaalamu wetu ni Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Baki nami.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala pamoja na maelezo kwa kina tumekuwekea hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mwaka wa 2020, yani mwaka huu, umeanza vema kisiwani Haiti kwa kutokuwa na kisa chochote kipya cha kipindupindu baada ya maelfu ya watu kupoteza maisha kwa miaka 9 iliyopita na ugonjwa huo, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Brenda Mbaitsa na taarifa zaidi.
Katika moja ya vituo vya matibabu ya kipindupindu na kuhara mjini Port-au-Prince nchini Haiti, vitanda vimesalia vitupu kwa sababu hakuna wagonjwa, ikiwa ni dalili njema ya vita dhidi ya kipindupindu, ugonjwa ambayo UNICEF inasema kwa miaka 9 mfululizo umekatili maisha ya maelfu ya watu. Na leo ni takriban mwaka mmoja hakuja kuwa na kisa chochote kipya cha kipindupindu kilichoripotiwa na kuthibitishwa Haiti, kama anavyofafanua mkurugenzi wa UNICEF wa operesheni za dharura Manuel Fontaine.
We will be marking the first anniversary of no confirmed cholera case here in Haiti.
Tunaadhimisha mwaka wa kwanza wa kutokuwa na kisa chochote cha kipindupindu kilichothibitishwa hapa Haiti.
We've had cholera now for 10 years. We've had close to 800,000 cases reported.
Tumekuwa na kipindupindu kwa miaka 10. Tumekuwa na karibu visa 800 vilivyoripotiwa na vifo takriban 10,000 na huenda vingi zaidi.
We've had close to 10,000 deaths reported, probably a lot more.
Na sasa hatujasikia kisa kilichothibitishwa kwa mwaka mzima.
And now we haven't had a confirmed case in a year, and this is crucial.
Hii ni muhimu sana.
UNICEF na washirika wamepeleka timu katika maeneo yote yaliyoathirika na jumla ya watu 660,000 walielimishwa kuhusu hulka ya kulinda afya zao na usafi ili kuzuia ugonjwa huo mwaka 2019. Hata hivyo, UNICEF inasisitiza kwamba vita havijaisha.
It's not time to let it down.
Sio wakati wa kubweteka, bado tuna kazi kubwa kuhusu masuala ya maji.
We still have to do a lot of water work. We still have to do a lot of sanitation work. We need to make sure we still do this work behind where communities are being mobilized and they learn how to chlorinate water, wash their hands, keep their environment clean, and we need to do that.
Bado tuna kibarua kuhusu masuala ya usafi. Tunahitaji kuhakikisha tunaendelea kufanya kazi hii katika jamii ambazo zimehamasishwa na kujifunza jinsi ya kusafisha maji.
Amesisitiza kuwa sasa ni wakati wa kuongeza juhudi kudumisha mafanikio yaliyopatikana baada ya miaka 10 ya mahangaiko.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Je, wafahamu maana ya neno halifu? Basi ungana na mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhadhiri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA, kwa ufafanuzi.
Kuna maana kama mbili tatu hivi za neno halifu, na kimsingi maana ambayo tunaifahamu zaidi ni ile ya kufanya jambo au matendo ambayo yanakiuka kanuni na taratibu za kisheria. Wengi ndio hapo tunafahamu kwamba huyo mtu ni mhalifu au uhalifu kwa maana ya hali. Lakini halifu ile ya kwa maana ya rithisha fedha au mali kutokana na mtu aliyefariki dunia kwa wanaostahili, wengi hawaifahamu. Na maana hii pia imebeba maana katika muktadha wa dini kama jina sasa la mtu ambaye ni mrithi anayetangulia kufa kabla ya mrithiwa. Hii ndio maana nyingine ya halifu.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na unayo nafasi ya kuona video hii pamoja na nyingine nyingi kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.